Vijana na watoto kutoka sehemu ya Mariashoni huko Molo, kaunti ya Nakuru wamehusika katika shughuli ya kupanda miti ya asili. Vijana hao walipanda zaidi ya miche 2,000 katika juhudi za kuhifadhi msitu wa Mau. Kwa mujibu wa shirika la misitu nchini KFS, ushirikiano wa jamii na vijana kwenye zoezi hilo unaonyesha matumaini kuwa Kenya huenda itimize asilimia 10 ya ardhi iliyo na msitu kabla ya mwaka wa 2030. Wakazi pia walitakiwa kusitisha shughuli karibu na misitu.
Sababu ambayo tulileta hii mambo ya tree planting, kitu ya kwanza ni kuchangia mambo ya climate change. Shida imekuja, mvua ambayo tulikuwa tunapata hatukuwa tunapata, hatupati sasa hivi. Mambo mito zimekauka, na as part of conservation ya hizo mito, as part of bring back maisha, I mean kwa mvua, that's why tumeparticipate kwa hii activity.
Tumejaribu sana kuelimisha jamii, sababu mara kwa mara tumekuwa na mikutano na kueleza kwamba mahali ambapo tumejaribu ku rehabilitate wajaribu ku keep off kwa hiyo area, wapeleke mifugo yao mbali.
Mazingira ni kitu ya maana sana and it requires the effort of everybody. Look at what is happening. We have lost seasons. We don't know when the rains are coming. Our farmers are really suffering. They don't know what to plant, they don't know what, because seasons have changed because of this menace of climate change.